Mshukuru Mwenyezi Mungu kupitia adhimisho hili takatifu la Ekaristi, Ekaristi takatifu, kwamba nimwambie Mungu, umenipa uzima. Miaka 60 iliyopita umenileta hapa duniani kupitia wazazi wangu, baba, mama. Na sio tu kunileta hapa duniani kwamba Mungu hukuniacha. Kwanza pembeni yangu kuna huku, kuna hawa baba na mama. Kwa nakushukuru wewe na nakushukuru pia kwa ajili ya hawa. Hawa wamenipa misingi ya huo uzima ulionipa wakati nilikuwa sijui, wakanitengeneza, wakanifinyanga, wakanifundisha kwamba pamoja na sisi ni wazazi wako, lakini ukumbuke kuna aliye juu, huyu ndio mtoa uzima. Sisi tumekuwa vyombo tu vya kukuleta hapa duniani. Wakakufundisha kumjua Mungu, wakakushika mkono tangu ulipokuwa mchanga, wakakuleta ukabatizwa. Lakini baada ya hapo ukiwa kadogo kabisa, uelewi sawa sawa, unakuja hapa kanisani, unacheza kanisani, unaambiwa hapa ni mahali patakatifu, nyumba ya Mungu. Ukiangalia huku mbele unaona kweli kumekaa. Kuna mwingine mmoja aliulizwa na wazazi wake, ametembelea kule nyumbani kwao, wewe unafahamu? Kaniangalia, ni nani? Hebu sema. Sema huyu ni Mungu. Umeona? Kaitwa Mungu siku ile. Alafu amekaa kaa huko anaendelea na mambo yake, watu wengine wanashangaa na wao wanacheka kama hivi. Baadaye akaja akaniambia, Mungu, wale watoto wako wako wapi? Unaona? Kwanza aliulizwa, kwanza sasa Mungu umemwona wapi? Akasema kule juu. Maana kanisa letu lilikuwa mlimani hivi kidogo. Sasa kila akipanda hivi akasema Mungu anakaa kule. Sasa kule mbele kulikuwa na watumishi na kila leo ananiona nao. Sasa leo nimepeleka kwao, sina watoto wangu. Watoto wako wako wapi? Kwa hiyo picha hizo unaona za utotoni zinajijenga, baadaye unapata fahamu, unafundishwa mafundisho yale, komunio ya kwanza unaanza kuelewa wewe mwenyewe, kitubio unaanza kuelewa wewe mwenyewe, unaingizwa kwenye masakramenti haya kipaimara, kaendelea hivyo kama mtu mzima. Sasa ukishikilia ile imani wewe mwenyewe kwa akili yako, kwa moyo wako, upendo kabisa, unampenda Mungu, ukashikilia imani yako, imani ukasema mimi ni Mkristo na mimi nitashika hii imani, namjua Mungu, nampenda Kristo. Ukafunga ndoa vizuri, maisha yakaendelea. Yanapokuja haya matukio sasa haya ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana akasema umeshukuru kiimani kabisa, imani ya mfano, kwenda mahali pengine kuja hapa, si tunajifunza, sio birthday tu. Paulo anatuambia kwa kila jambo, kwa kila jambo mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kila wakati, kwa kila nukta, ndugu zangu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unapoamka mshukuru Mungu. Usingizi tunaambiwa ni nusu kifo. Mambo mangapi yanatembea ukiwa usingizini, hujui. Mungu amekuamsha salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Omba siku iende vizuri, iweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Siku inakwisha, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hapo katikati utakayekutana naye, mmesalimiana, basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Umetenda mambo mazuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na watoto, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na nyumba, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na chochote kile, mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini shukrani hizi tunamtolea nini Mwenyezi Mungu? Mkate, divai. Ndio la kwanza hilo, Ekaristi Takatifu. Wakati mwingine tunakuja hapa tunatoa matoleo haya. Hii ni ishara tu. Hii ni ishara. Sadaka hii ni ishara. Cha msingi kabisa ni nafsi yako. Hapo unakuja unaweka ishara. Kwa hivi haya matoleo haya Mwingine tunauliza kweli kweli, ni vizuri tu na tuyatumie vizuri. Na zile zaka zile tunazitoa zile ni ishara ya kuzidi kujiambatanisha na Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu, umeona ile altareni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kama ishara tunazidi kuonyesha kwamba nafsi yangu ni mali yako, lakini kuna hivi vya pembeni hivi navyo umenipa na kurudishia zaka, matoleo. Sasa yanafanya kazi gani? Atapokea kuhani, atapokea kuhani, atafanya shughuli zile za kikuhani, kuendeleza uinjilishaji, kulitunza kanisa, lakini kuna kubwa kama walivyofanya mitume kwenye kanisa lile la mwanzo, kusaidia maskini, wale wahitaji. Sisi binadamu ni mwili na roho, ni mwili na roho. Kwa sote tunaungana, tunatumia matoleo haya kwa ajili hiyo. Yako mambo mengi tu, na ujumla tunasema uinjilishaji ni pamoja na haya kusaidia wa maskini na kufanya kazi ya Mungu izidi kuendelea. Leo tunapokuwepo hapa, mama ana jambo lake pia, kama alivyozoea kuzungumza huko nje, ana jambo lake. Mama amesema pamoja na kuzidi kuifungamanisha nafsi yangu kwa Bwana, nataka nimuonyeshe kwa matendo kwamba Kristo alikuwa mpenzi wa maskini na Mungu ndivyo hivyo. Usimguse maskini. Ukimgusa maskini umemgusa Mungu. Mungu anaguswa, Mungu anachokozwa. Ukimwona maskini tu, yaani hawa ni wapenzi wa Mungu, wewe uko na shida. Na Mungu akikutizama kwa jicho la kipekee kabisa, kama ana hasira atakuonea hasira kweli, kwa sababu umemgusa mtu wake. Kwa alikuwa anawapenda, ni mpenzi wa maskini. Kwanza yeye mwenyewe alivyozaliwa, mmeona kuzaliwa kimaskini, maisha yake yote alikuwa na kanzu moja mpaka wakipiga mnada kule, na siku zote aliwatembelea maskini wa roho na maskini wa mali, maskini wa vitu, wale wasiokuwa na kitu kabisa, wale walikuwa wanadharauliwa kabisa, walikuwa wanaonekana wao wamekosa kwa sababu Mungu anawachukia. Yesu akaleta mageuzi akasema, nyinyi mmekosea, hawa ndio wapenzi wangu. Akawa karibu nao, akabadilisha fikra za watu, umaskini wa roho mpaka umaskini wa vitu, wapenzi wa Mungu. Kwa hiyo hii mama huyu leo anasema, langu mimi nataka nimuunge mkono Yesu Kristo kuwasaidia wale maskini, na kwa namna ya pekee kuwasaidia vijana ambao familia zao hazina uwezo wa kuwasomesha. Na hapa kwa namna ya pekee vyuo vikuu, na tuna chuo kimoja hapa, mwakilishi wao yuko hapa, na mimi ni mwakilishi pia. Tumekaa huko Mtwara kwenye chuo chetu maarufu wanakiita STeMMUCo, chuo kishirikishi cha chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Vijana hawaji. Ukiuliza sababu kubwa ni kwamba wanakosa fedha, ada. Kisomo jamani kina gharama. Wanakosa nini? Ada. Lakini pia wanakosa hela ya kuwaweka, kula chakula, malazi. Serikali inatoa, lakini sio kila mtu, sio kwa kila mtu. Kwa ambaye kila mtu ambaye anapenda kusoma wanaweza huku chini tu, ile elimu bure ni huku chini tu. Huko juu wanachukua mikopo, lakini huo mkopo utakuja kuulipa baadaye ukiwa kazini. Lakini hata hivyo kuna wengine ambao hawapati na wengine wanapatiza ni nusu nusu. Kwa wapo vijana wengi huko vijijini huko, wengi tena wana akili nzuri kweli na Wengine ambao tayari wameshafika vyuoni, wako pale chuoni wanasoma, wameanza kwa A inafika mahali fulani wanakuja wanagonga hodi kwa mkuu wa chuo msaidizi anayeshughulikia mambo ya fedha na utawala, mimi nataka kurudi nyumbani. Kwa nini? Siwezi, wazazi wangu hawawezi tena kuendelea kunilipia. Alafu ukimwangalia huyu anafanya vizuri kweli, ni mwadilifu, na wewe hapo unaona kweli, sasa huyu na hizo sheria, na watu sheria zipo kwa kweli. Wakati mwingine unasamehe, haya. Wakati mwingine ndio hivyo unasema Kwa kifupi, ndugu zangu, nataka kusema hivi, mama wakati amelipata lile wazo kutoka kule STeMMUCo la kutafuta fedha ya kuwasaidia vijana maskini hawa, akasema mimi nitaunga mkono na misa yangu ya shukrani, lakini katika ile hafla pia nitakapokaa kule vizawadi zawadi vyote ambavyo nitapewa, sasa sijui kama ni vyote, lakini basi nitafanya nini? Nitatoa kwenye mfuko. Tumeunda mfuko kule unaitwa mfuko wa kichungaji, Jimbo Katoliki la Mtwara. Huu mfuko ni maalum, huu ni maalum kwa ajili ya hawa vijana hawa. Tulipotangaza mwaka jana, kabla ya ule mwaka wa vyuo kule kufunguliwa, yamekuja maombi hata kabla ya kwamba jamani sasa uko tayari, yakaja maombi 1500 na kitu kwa mpigo. Sasa tukaangalia hivi ilikuwa ni kosa tutakiwa tuwe nazo kwanza au tufanyeje? Sema labda ilikuwa ni kosa lenye heri, ngoja tu waje. Kwa kuna ambao wako pale hao ambao hawana kitu, 1200 na kitu au 300 hivi. Sasa hawa sasa ndio baba alikuja mwakilishi hapa. Sasa hebu njoni tuone. Mtwara imefurika. Kuna wale ambao wako na wengine kule. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Tutangaze wenyewe. Wako pale. Naanza kwa hawa sasa. Kuna wale mama ntilie, kuna wale ambao mnawaita nyinyi kwa Kigogo mnaita catering. Haya, kuna unakwenda sasa wanapiga magoti, jamani jamani, tuvumilie, hebu punguza bei kidogo, hebu tukopeshe. Wale tu hawa. Na zile nyumba sasa wanazokaa kule hivyo hivyo. Wafadhili wakaanza pale pale, jamani, yani bila hata kuna wafadhili kule mama ntilie, kuna wafadhili wale wa mama ntilie wa kizungu wale wa catering wale, kuna wafadhili wanaokaa kwenye hizo nyumba zao huko wanapunguza mabei baada ya kwenda kuombaomba na kadhalika, kwa wale ambao wameshawahi kule. Lakini mwakani je, na miaka mingine tukasema huu mfuko hebu tuupigie debe kwa njia mbalimbali, mojawapo ni hii njia mojawapo tu. Sasa huyo baba alipokuja huku tumekaribishwa na mababa hawa, maparoko hawa, Vika General yuko hapa, wakamsikiliza katika kuzunguka zunguka huko, akakutana na mama, akasema hili mbona ni jema. Kwa ndio maana akasema mama na jambo lake leo, ndio hilo jambo lake tu hapa, ndio lenyewe. Nisizungumze sana, mengine yatazungumzwa baadaye, kwamba tunamuunga mkono leo, tunamshangilia, lakini mashangilizi yote mama amesema mimi nayatolea kwa vijana maskini, chochote kile ambacho nitakuwa nitalazimika. Kule Mwanza nimesikia nako kuna ibada inafanyika kule ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwake binti huyu hapa, umeona. Na huko Mtwara pia wamefanya, basi na maeneo mengine kwa ajili ya hilo hilo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Mama Angeline Mabula, tunakushukuru sana. Tunawashukuru wazazi waliokuleta hapa duniani. Kama wapo, tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Kama wametangulia, basi Mwenyezi Mungu awastareheshe kwa amani na aendelee kuwafurahisha huko mbinguni. Lakini ndugu na jamaa nimesikia wako hapa, lakini marafiki wako hapo, kuanzia Baba Rema kule, namuona kaka yangu William yuko hapo, basi na wengine hapo, na dadangu Mpendo yuko hapa, Jenista na dada yuko pale, Wengine wako huko ndugu na marafiki, wote tunaweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu pamoja na Mama Angelina. Mzidi kubarikiwa, mpate na nyinyi hizi baraka za leo hizi. Sasa sio kwa ajili ya mfuko wa STeMMUCo tu, na nyinyi vingine mtakavyofanya huko kuendelea kuenzi Ekaristi Takatifu hii ambayo tunakuja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wokovu wetu, lakini tuzidi kupata baraka na neema, maisha yetu yazidi kuwa bora, familia zetu ziweze kuzidi kuwa bora, jumuiya zetu zizidi kuwa bora, lakini kikubwa na taifa letu, ndugu zangu, na taifa letu. Sisi tusipojikita katika imani tukapata chemchemi ya fadhila za Mwenyezi Mungu, zile fadhila zikatusaidia kwenye maisha haya huko nje, sisi ndio tutakuwa kuwa tumekididimiza ulimwengu. Unapotambua mahali kisima kilipo na hukiendei, watu watakauka huko kwa kiu na nini. Sasa tunu tunazozungumza huko nje, msingi wake ni Injili, na nyinyi mmehubiriwa Injili na kila leo mnahubiriwa tunu hizi za Injili: upendo, haki, amani, yale niliyozungumza tangu mwanzo, uvumilivu, msamaha, umoja, kuishi kwa pamoja kama ndugu. Umeona? Na Yesu amesema fanye hivi ili waone wapate kumtukuza Baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo mkiacha hilo, taifa letu litakwenda kombo. Kwa hiyo tulishikilie taifa letu kwa sala zetu, kwa sadaka zetu kama hizi. Tumsifu Yesu Kristo.